Nichukue fursa hii idara ya zimamoto na uokozi kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kuzifanya. Niseme kutoka moyoni, idara zetu hizi za SMZ zimekuwa zikifanya kazi nzuri. Kwa lugha za kisasa wanajiongeza sana. Kazi mnazozifanya ni kazi za kupigiwa mfano. Maeneo yote ambayo tumetembelea, ujenzi wa aina mbalimbali unaofanywa na idara zetu umekidhi viwango vinavyotakiwa. Niwaombe tuendelee kuchapa kazi kwa maslahi ya vikosi vyetu, lakini pia kuwatumikia Wazanzibari. Hilo ndio jukumu la msingi ambalo mmekabidhiwa. Ndugu wananchi, wengi tuliopo hapa hatukuwepo wakati mapinduzi yakitokea. Wapo baadhi ambao waliweza kuyashuhudia. Tulikuwa ama hatujazaliwa, na kwa wale ambao walikuwepo walikuwa na umri mdogo sana. Wako walioyafahamu, lakini wako ambao hawakuweza kufahamu nini kilikuwepo. Kwa mantiki hiyo, naomba nichukue nafasi hii kukumbushana na kuhabarishana juu ya dhamira kuu ya wazee wetu kufanya mapinduzi hayo. Kabla ya mapinduzi, wazee wetu walipata shida kubwa sana ya kuonewa, kudhalilishwa, kutumikishwa, kubaguliwa kwenye huduma muhimu sana ikiwemo huduma za kielimu, huduma za afya na kunyimwa fursa za kushiriki katika utawala wa nchi yao. Leo kupitia mapinduzi haya, Wazanzibari tuko huru kufanya shughuli zetu, tunapata fursa zote muhimu. Kutokana na madhila hayo ya uongozi wa chama cha kutokana na madhila hayo uongozi wa chama cha Afro Shirazi Party ASP chini ya jemedari wake hayati Mzee Abeid Amani Karume ulifanya mapinduzi tarehe 12 Januari mwaka 1964 kwa dhamira kuu ya kuleta mabadiliko ya kujikomboa na madhila yaliyokuwa yakifanywa na serikali za kikoloni. Ndugu wananchi, maisha ya wananchi wetu yalibadilika baada ya mapinduzi na kushuhudia kuondokana na madhila, ambapo wananchi walio wengi ambao ni wakulima na wafanyakazi pamoja na wakwezi walianza kunufaika na matunda ya mapinduzi ndani ya nchi yao kwa kushika hatamu zote za dola na utawala. Leo tunajitawala wenyewe tukiwa tuko huru na hali yenyewe ndiyo kama hii ambayo tunaiona. Haya ndiyo matunda ya mapinduzi. Aidha, serikali ya mapinduzi awamu ya kwanza iliyoongozwa na marehemu Mzee Abeid Amani Karume ilijenga na kuwapatia wananchi wanyonge nyumba bora za kuishi za maendeleo mjini na vijijini na kuwawezesha wananchi kiuchumi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa na desturi ya kuweka mawe ya msingi na kufanya ufunguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo kila inapoadhimisha miaka ya mapinduzi. Lengo la kuweka mawe ya msingi na ufunguzi wa miradi mbalimbali ni kuyaenzi, kuyalinda mapinduzi haya ya kizazi na kizazi, ili waweze kunufaika na jasho ambalo wazee wao walilimwaga mwaka 1964.
Ndio manifesto ya Afro Shirazi ilisema nchi yetu tutajenga wenyewe, zana tutanunua nchi za nje, maana hatuna masayansi wa kutuanzia, lakini nguvu zetu ndio tutajenga mji wetu kwa maarifa yetu na hekima zetu.
Zimamoto oye! Ni wakushukuru kwa kudumisha ile kauli ya mzee wetu, tutajenga wenyewe, tutanunua nchi za nje, lakini kwa namna tunavyokwenda tutanunua ndani ya nchi. Tumeanza ujenzi wa viwanda mbalimbali, tunaanza kununua ndani ya nchi na tutaendelea, na kuna siku tutasahau kabisa kununua nchi za nje na wao waje wanunue kwetu. Ujenzi wa mradi huu Wa kituo cha wajasiriamali ambao rasmi leo tunauzindua ni ushahidi wa kutosha wa kuyaenzi na kuyaendeleza malengo ya mapinduzi yetu ya mwaka 64. Nichukue fursa hii kuwaomba kuendelea kumuunga mkono na kumwombea heri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zake kubwa anazozichukua kutuletea maendeleo mjini na vijijini. Tumeambiwa hapa leo hapa huko kama Ulaya. Miaka miwili iliyopita mimi nilifika hapa, palikuwa ni msitu. Tulikuja hapa siku ya mwanzo, yule mshauri elekezi ndio contractor akiwa anapiga bulldozer, bado hali ilikuwa sio nzuri. Leo hapa mambo yanang'ara. Dr. Hussein oye! Dr. Hussein safi! Ndugu wananchi, uwepo wa kituo hiki cha ujasiriamali ni ushahidi mkubwa wa ahadi za Mheshimiwa Rais wakati akiomba ridhaa kwa wananchi ya kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Nadhani kwa lugha ya Kiswahili maneno yake hayakuanguka, mate hayakufika chini, kituo kimesimama. Aidha, katika hotuba yake ya ufunguzi wa Baraza la Wawakilishi aliyoitoa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2020, mara tu baada ya kuingia madarakani, Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba serikali ya awamu ya 8 anayoiongoza itahakikisha inawajengea wajasiriamali wadogo wadogo maeneo maalum ya kufanya biashara zao. Leo Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi yake kwa kuwa yeye ni muungwana, na muungwana akiahidi hutenda, naye ametenda. Tumuombee kila la heri Mheshimiwa aweze kutekeleza makubwa zaidi aliyowaahidi Wazanzibari. Niwaombe sana wananchi wajasiriamali kutumia eneo maalum lililojengwa kwa ajili yao na waondokane na mazoea ya kufanya biashara na shughuli nyingine katika maeneo yasiyo rasmi. Kama ambavyo mkuu wa mkoa ameeleza, dhamira ya Rais ni kuwakusanya pamoja kufanya shughuli zetu katika maeneo yaliyo mazuri na salama zaidi. Napenda kutoa shukrani kwa uongozi wa Baraza la Mji Kati. Napenda kutoa ushauri kwa uongozi wa Baraza la Mji Kati kutopanga tozo kubwa kwa wajasiriamali ambao watafanya shughuli zao hapa. Tukumbuke hii ni kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein kwamba yeye ni muumini wa kodi ndogo. Tuyachukue maneno haya Baraza la Mji Kati na sisi tupange tozo ambazo zitaweza kuwanufaisha wajasiriamali ambao watafanya shughuli zao katika eneo hili. Lazima tufahamu kuwa wajasiriamali wetu hawa ni wadogo, na lengo la serikali ni kuwawezesha, na huu ndio mfano wa kuwawezesha. Tutakapoweka tozo kubwa ambazo hawaziwezi, bado tutakuwa hatujawatendea haki na hatutawawezesha kama ambavyo lengo la serikali lilikuwa. Hivyo Baraza la Mji Kati tusifukuzie kukusanya mapato tu kwa kuweka tozo kubwa na kushindana na manispaa nyingine zikiwemo za mjini ambako tayari watu walishaanza kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais alipofungua kituo kama hichi pale Kitogani, alitoa ofa kwa wajasiriamali wasianze kutozwa kwa miezi ya mwanzo, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa amelieleza hilo. Yeye katoa asema angalau tuanze ofa ya miezi mitatu, lakini tunaweza kuongeza kulingana na vile ambavyo tunaona inafaa kwa maslahi ya wajasiriamali wetu, lakini kwa maslahi pia ya taifa. Ndugu wananchi, tuna wajibu wa kufahamu kwamba miradi yote hii iliyotekelezwa na serikali imetumia fedha na makusanyo ambayo yanatokana na wananchi, lakini pia yanatokana na washirika wa maendeleo na mikopo mbalimbali. Tukumbuke fedha iliyotumika hapa ni fedha ya ahueni ya Uviko 19. Hivyo basi, nachukua nafasi hii kuwaomba wajasiriamali ambao watapata fursa ya kuwepo hapa kulitunza pamoja na kulitumia eneo hili kwa uangalifu, usafi na kuwa walinzi wao wenyewe pia wale ambao wanaweza kuleta uharibifu katika eneo hili, ili liweze kuwasaidia wao Na wengine ambao watakuja baadaye. Aidha, naomba wajasiriamali wote wa wilaya ya Kati kulipa tozo wanazotakiwa kwa mujibu wa sheria na sio kusubiri kufuatwa na watendaji wa baraza la mji. Pamoja na ofa ambayo tumeitoa serikali kwamba watakaa hapa kwa muda wa miezi mitatu au zaidi kama itakavyoonekana inafaa, pale watakapotakiwa kulipa basi walipe ili kuhuisha kituo hiki kiweze kufanya kazi vizuri. Hapa kuna huduma mbalimbali zinataka kutolewa, umeme, maji, ulinzi, na tumeambiwa hapa na ile chati chati pia itapatikana. Kwa hiyo tuwe tayari kulipa ada kwa wakati. Mwisho kabisa, naomba kuwashukuru viongozi wa wizara, mkoa, wilaya, shehia na baraza la mji Kati kwa kukubali na kunialika niwe mgeni rasmi wa shughuli hii. Mapokezi niliyopata ni makubwa sana na yamenifanya nijione nipo nyumbani, na kweli nipo nyumbani. Kadhalika niwashukuru wale wote waliofanikisha shughuli hii kwa nafasi zao mbalimbali. Aidha, niwashukuru wananchi wote waliojitokeza katika kufanikisha shughuli hii ambayo kwa hakika imepangika vizuri, lakini zimamoto na vijana wa hamasa mmeipendezesha zaidi. Hamasa oye! Vijana oye! Awi! Vile vile nimalizie kuwashukuru wakandarasi wa ujenzi wa mradi huu, kikosi cha zimamoto na uokozi pamoja na mshauri elekezi, mmefanya kazi nzuri sana. Naomba niseme hii sio kauli ya kisiasa ya majukwani. Kazi mnazozifanya zinaonekana na tutaendelea kuwapa kazi ili muweze kutusaidia. Katika majengo yetu yote ya serikali tutaangalia vikosi vyetu kwanza. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, sasa naomba kutamka kwamba kituo cha Karakana ya Wajasiriamali Hanyegwa nimekifungua rasmi leo tarehe 24 mwezi wa 12 2023 katika maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar.